Baada ya kutengeneza content na kueleza kwamba Diamond Platnumz ameenda Zambia kwenda kufanya show kwenye moja ya harusi ambayo inafanyika huko Zambia na kulipwa dola 700,000 kama ambavyo iliripotiwa na vyombo vya habari vikubwa tu vya nchini Zambia na baadhi ya blogs ambazo ziliripoti kuhusiana na hayo malipo. Kuna watu walikuja wakapinga, kuna watu walikuja wakakosoa, kuna watu wakaja wakasema taarifa za ni uongo, kuna watu wakasema kwamba haiwezekani, kuna watu wakasema hana thamani hiyo, ni muongo. Tukasema anyway, sio mbaya, sawa basi tufanye Diamond Platnumz hajalipwa hizo dola 700,000. Basi tuambie wewe, kuna msanii wako hapa wa Bongo Flava ambaye kuna show yoyote ambayo amefanya na akalipwa dola 200,000 ama 300,000? Hakuna ambaye ameweza kutoa majibu ama kuthibitisha kwamba kuna msanii mbali na Diamond ambaye ndo analipwa pesa kubwa kwenye show ya aina yoyote ile. Hakuna. Okay, inawezekana sasa watu wamepiga kelele, watu tumeripoti, Diamond naye akawa anasoma taarifa, Diamond akawa anaona, Diamond akawa anaangalia watu wanakosoa vipi, anaangalia watu wanapinga kiasi gani, anaangalia kwa mwisho wa siku na yeye akaona isiwe mbaya. Baada ya kupokea mtonyo wake, baada ya kuchukua hivyo vibunda, baada ya kuvikusanya, akasema isiwe shida, hebu ngoja niwe upande wa wale ambao wanaongea ukweli, niwe upande wa wale ambao wako tayari kutetea industry ya muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa, kwa sababu tuko proud na Diamond Platnumz jinsi ambavyo anatuwakilisha kimataifa na kuingia kwenye soko la ushindani kimataifa. Muda mrefu tumekuwa tukiona tu wasanii wa Nigeria, si Davido, si Burna Boy, si Wizkid, okay, yameanza kutokea kwake, lakini still people bado mnataka kupinga, hampendi. Yani sijui, I don't know mnataka nini. Anyway, kwa Diamond Platnumz ameamua kuwa upande wa wale ambao tuliripoti ukweli, ameamua kuonesha maburungutu. Yani sio kifungu cha pesa, ni maburungutu ya fedha, maburungutu ya dola, sio shilingi, sio shilingi ya Tanzania, ni maburungutu ya dola alizolipwa. Hiyo yote ni kwa lengo la kuambia kwamba Watanzania, watu ambao walikuwa wanasema kwamba mimi nimelipwa dola 700,000, vyombo vya habari vilivyoripoti kwamba mimi nimelipwa dola 700,000, bloggers walioripoti kwamba mimi nimelipwa dola 700,000, mashabiki walioandika kusema kwamba ni kweli nimelipwa dola 700,000, sio waongo, ni ukweli. Na kusema huo ukweli anauthibitisha kwa kuonesha hizo pesa baada ya kumaliza show. Tena bahati nzuri sio kwamba anazionyesha akiwa tu yupo pale kwenye harusi, wakati ndo anarudi kwamba ndo mihela hii narudi nayo Bongo, nimelipwa. Nimelipwa hizo dola 700,000. Kwa wale ambao mkoa hamuamini na wala hamtaki kusikia, mara mnakosoa mara mnapinga, ndo hivyo hela ndo hizi ndo zinakuja Bongo na kodi atalipa TRA na maisha yanaendelea na ataendelea kukusanya show, kwa sababu mwisho wa siku ameonyesha hayo maburungutu na ameposti posters kibao ambazo zinaonyesha kwamba kuna show ambazo zinafuata, mara London, mara si Ufaransa, mara si wapi, show kibao ambazo pia anaenda kukusanya mihela, sio hela ama tu hela, mihela na miburungutu hiyo ya dola. Kwa hiyo mwisho wa siku wa Tanzania tuwe tunajivunia vya kwetu, tuwe tunajivunia maendeleo, sio tu kila wakati ni kukosoa. Na kuna wakati kwamba kukosoa sio jambo baya, lakini mtu pia anapofanya vizuri, mtu anapotuwakilisha vizuri, mtu anapokuwa anaipeleka Bongo Flava kwenye soko la kimataifa, tukubali, hata kama tuna timu zetu. Hata kama wewe ni timu Konde, wewe ni timu Kiba, wewe ni timu Van Boy, timu Chui, si timu nani, vyovyote vile lazima ukubali kwamba kiwango labda cha Harmonize yeye kulipwa labda ni dola 50,000 au dola 60,000, 70,000 ndo kiwango anacholipwa labda pengine Rayvanny, anacholipwa Alikiba, anacholipa pengine sui Mario, wherever it is. Lakini Diamond ni level nyingine. Sasa kwa nini tusikubali hili sasa? Kwa nini tukatae? Kwa nini tupinge? Kwa manufaa gani sasa? Wakati ni kweli analipwa. Kwa hiyo mwisho wa siku we have to accept. Hatujui ni kwa kiasi gani wengine mnaumia kwa sababu tu labda wengine mmechagua tu kuwa maadui wa kudumu, ni watu ambao msiopenda maendeleo. No matter what, Diamond is high paid artist kwa Tanzania, is high paid artist.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.